Kwa lazima niregee na wanatumia kidogo nguvu na mimi kidogo za kupumzika, maana akili inachoka, unakuja kuongea nako si mchezo unasema.
Wa Wasafi. Sasa umekuja mpya fresh.
Kabuti sababu anza kimesla kabuti. Juzi niko jana, kumbuka nilikwambia Aidaru kwenye Maulid ya Mtume Muhammad.
Eh, uliniambia.
Ya shehe wangu Sheikh Yusuf Kidago.
Mm.
Kwa vyumba wingi vyumba zamani vikiwa madogo, ukichukua maji yale ukipeleka kwa mashehe walikuwa pale upigwe dua. Wewe tena ukija hapa tena ukiona bahati mbaya tena wewe.
Ah, hiyo sio njia ya kwanza kutukopa.
Umaliza ugomvi na Mungu wako.
Hebu mama, nenda kwenye point.
Umaliza ugomvi na Mungu wako.
Tumekushtukia.
Sasa issue imekuwa kubwa wakati nakuja njiani nimesikia mada ya kuhusu waamuzi hapa.
Mm.
Nikasema na mimi nisaidie hichi kitu. Unajua Binti Suleiman, sasa hivi mpira wetu umekuwa na mvuto. Nikisema mvuto, unajua kuna ligi kuwa bora na kuwa na mvuto. Ligi sasa hivi mpira wetu umekuwa na mvuto, mvuto mkubwa sana umekuwepo, kiasi ambacho sasa waandishi wa habari, sijui wadau sasa hivi wa Afrika wanaitambua vizuri ligi yetu ya NBC Premier League.
Mm.
Na ndio maana hata Samuel Eto'o alipendekeza ni kwamba kama kuna uwezekano Champions League, CAF Champions League, kuna baadhi ya mataifa zingine timu nne kama unavyoona Europe,
Mm.
Mm.
kwamba sema kuna baadhi ya mataifa hatuoni haja ya kuongeza timu zao kwa sababu tunataka ushindani. Kwa akapendekeza moja ya hizo mataifa, Tanzania mmoja wapo, kutokana na ule ushindani ambao tunauleta kutoka katika michuano ya kimataifa. Samuel Eto'o. Sasa lakini kumekuwa kuna makelele mengi kuhusu waamuzi.
Mm.
Nikasema mimi hili jambo sitolikalia kimya, itabidi nidumbukie deep ndani kabisa, niingie niangalie nini shida.
Naam. Naam.
Shida iliyopo hapa ni katika upande wa maslahi.
Kwa waamuzi wenyewe au kwa timu?
Yes, no doubt. Sio timu, waamuzi.
Mm.
Yaani kasi ya mpira, yes, mpira una kasi kiasi ambacho kasi yake una pesa. Nisikize vizuri.
Mm.
Yaani mfano wewe upo sehemu ambayo ina hela, alafu unasikia wenzio wanapata milioni 20, 30, 100, wanabadilika maisha.
Mm.
Unasikia ni wenzio ambao mpo kwenye hii cycle hiyo. Alafu nyinyi cycle yenu bado haisogei kama walipo wale wengine.
Mm.
Sawa mzuri. Kwa hiyo lazima kutakuwa una umakini utapungua. Yaani umakini lazima upungue sana. Na ndio maana
Lakini hata wenzetu unajua hawalipwi hivyo waamuzi.
yani kasi, unajua inaweza kama mtu analipwa lakini ulipaji wake haujafikia kasi ambayo sasa hivi mpira Tanzania unapofikia.
Mm.
Mm.
Sio, mnaelewa vizuri?
Mm. Ah, sawa.
Sisi bado tuko kwenye posho na kuna ligi watu wanalipwa mishahara kabisa.
Unaelewa mwanangu? Yaani kasi ya fedha sasa hivi imekuwa ni kubwa sana katika mpira wetu. Kasi. Na vijana wanasikia kabisa kama vijana wanakuja sasa hivi mtu anakota 200, 300 unasikia.
Mm.
Na mchezaji hapa anaweza akawa ghali Tanzania, ni mzao. Amefunga, ameclose deal la milioni 850.
Eh?
Ameclose, yes.
Official
Official nakwambia kweli. Na 50, mshahara milioni 35.
milioni 850
Mshahara mchezaji jifikirie kwa mwezi.
kwa mwezi.
Tanzania.
Alafu Tanzania hii nikwambia anakwenda ku close.
Anatoka kule na kuja.
Hiyo sitaki kujua toka wapi, nitakupeni habari yake.
Eh, ah.
Anaongeza mkataba.
Alafu unakuta mwamuzi sangine kwa mdogo tu, sangine naye yule mwingine mwamuzi mtu mzima, yule kijana anamjua maisha yake, yani kamkuta kwenye ligi, yani kamkuta kwenye ligi yule kijana. Wewe mwenye mzani kontaa kwenye ligi. Uamuzi umeanza zamani toka 2010 huko.
Jana navuka maji tu hapa.
Kijana kaja tu 2015 16 anachukua mila kama hiyo. Kwa nini sitoe penalty mimi?
Eh?
Kwa nini sitoe offside? Natoa offside.
Sasa kuna makosa mengine unakuta kama mzani unaelekea huku na huku,
Yaani ndio kwambia vipi maana yake sasa hapo kumbe wewe hujanielewa.
yaani unafanya makosa huku unafanya na timu nyingine.
Hiyo si ni kutuma
Ah,
Yaani maana yake
message.
sasa ngoja. Kwa hiyo hapo ni makasiriko ya mwamuzi
nasema yaani hujanielewa maana yake kitaalamu. Ndio nikasema inakuwa ni rahisi sasa huyo mwamuzi akiwa baada tuple kama Rachel
Ah.
kwamba kama mbwa iwe mbwa.
Mary Zindegi tupleta, anaona tupleta kwa hicho ambacho nachukua tupleta tabulenza kimesa nkaboti.
Mm. Tuple ta ta ta.
Inakuwa tupleta. Jamani hiyo feli gani ile? Kumbe mtu tupleta anajua.
Eh.
Ushafahamu vizuri?
Umetoka ule
Au ni sasa nitafanyaje sasa maisha na hii? Mimi nina familia na watoto na nanili.
Au muda ule akili inakuwa imechoka.
Joki wapi akili?
Kwa hiyo potelea mbali.
Hiyo
Mtu anaona kuna wakati mimi iko zamani, lakini aisha kunisimulia mtu mmoja alisema kuna game hiyo zamani, jamani, ya game hiyo
Mm. Mm. Ndio.
Lakini akachunga mdomo wako pia.
ilikuwa tupleta.
Mhm.
Mfano mimi ndio mimi na Anuari wapinzani,
Ndio.
mwamuzi ndio nani, bwana Nasir.
Mm.
Tupleta ikatoka kwa Anuari kwenda kwa mwamuzi, na mimi pia nikatoa tupleta kwenda kwa mwamuzi.
kakusanya
Mwamuzi zote akazichukua zile,
Yaani kwa kifupi mwamuzi alichukua tupetata.
zote zikachukua zitupleta.
sio miguu
Kuchukua tupleta mwamuzi kweli bwana, kuna penalti ikatoka kwa Anuari ya mchongo, ilikuwa nje 18 huko, yaani yule mtu hajaingia ndani, lakini refa akasema weka pale kae kwenu.
weka pale
Mpaka time Anuari akapata kamba mbili. Sasa mwamuzi anachanganyikiwa, nishachukua tupleta kwa momo.
na balance
Habari si vipi? Basi kweli bwana, piga mtungi huo. Timu kuna mtu kapushia kwenye box ya mwamuzi akasema hata kama angeuliwa.
Mm.
Ile kama mimi nisingefanya nisingekataa. Imo 2-1. Basi Mungu sasa kweli ukapiga jiwe lingine, imo 2-2. Mwamuzi akasema hata lingefungwa goli nisingekubali wakati ule.
katikati ya uwanja.
Na tupleta Isaac Mr.
Za pande zote.
Nkabuti.
Hapa nimebalance ya mzani.
Na ngoma imeisha hivyo 2-2 imeisha ngoma.
Eh? Hatari sana.
Zamani hiyo. Ni tupleta. Kwa mimi nakuwa naelewa hivi vitu jamani. Kwa hiyo naomba ambao wanawasimamia hawa.
Mm.
Kasi ya mpira sasa hivi wa Tanzania imekuwa ni kubwa kwenye fedha.